Yesu asifiwe. Kichwa kinachotuongoza wiki hili kinazungumza habari ya neno la Mungu ni imara, au uimara wa neno la Mungu. Ndio somo kubwa ambalo linaongoza maisha yetu sisi wa Kristo kuanzia leo ndani ya siku hii ya ibada mpaka Jumapili ijayo. Wana KKKT wote tunatafakari neno hili. Bwana Yesu alianza kwa swali ambalo linasema tufananishe basi, anasema basi tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tuuite kwa mfano gani? Kabla hawajajibu wanafunzi, akaeleza yeye mwenyewe maelezo hayo. Ni kama punje ya haradali ambayo ni ndogo kuliko punje zingine zote ziko ndani ya nchi. Bwana Yesu alikuwa anaongea na watu ambao maisha yao ni kilimo, bila shaka wanalima, wanapanda na kuvuna, na akatoa mfano huu kwa sababu mazingira yao yanafanana na mfano huu. Na alianza hivi kwa kuwa alikuwa amemaliza mifano mingi hapo kabla. Yesu kisoma mstari wa kwanza na kuendelea pale juu, anazungumza habari ya mpanzi alitoka kwenda kupanda, akatupa mbegu zake, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, nyingine zikaanguka njiani, zingine zikaanguka kwenye miba, lakini nyingine ikaanguka kwenye udongo mzuri. Hiyo ndiyo iliyoota na kuzaa sana. Ipo mifano mingi Yesu amezungumza hapa, akasema ni nani kwenu ambaye anaweza kawasha taa badala ya kuweka juu kaweka chini ya meza? Matumizi ya nuru maana yake ni kwamba kuangaza pote. Lakini ule mfano wa kwanza wa mpanzi ambao Yesu alikuwa na hasa anakusudia kuzungumza habari ya mbegu ni neno la Mungu. Baada ya mafundisho, wanafunzi wake wengine wametawanyika, lakini wanafunzi wake wakasogea akasema, Mwalimu, tuambie nini maana ya mfano wa mpanzi na mbegu? Yesu anasema ninyi, kusoma misali ya pale juu wa 9 na kuendelea, mmejaliwa kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Mnafahamu mbegu ni neno la Mungu, kwa hiyo mnafahamu, tofauti na hao watu wengine makutano ambao wamekaa hapa wanatuzunguka. Aliwaambia akasema, hawa mnaowaona hawa, mifano itatajwa mingi sana, lakini haiwasaidii kitu. Ninasema kwa mifano, lakini hawa watu hawa wanaishi kwa mifano tofauti na ninyi. Ninyi mmepewa neema ya kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Hawa wengine hawa watasikiliza lakini wasisikie. Wamepewa kutazama lakini wasione, kwa sababu haiwasaidii kwao. Ni kama vile lugha ya sasa hivi vijana, kwamba hata kama wangesikiliza sana, kwa sababu kaidi wao imekula kwao. Ninyi mmepewa neema, siri hii ya kujua habari ya ufalme wa Mungu. Na ndipo anakuja na mfano mwingine. Ule wa kwanza ulikuwa unahusu habari ya mpanzi mwenye kupanda, alafu na udongo mzuri wenye kutoa mazao kwa sababu ya mbegu imepanda. Lakini huu mfano unaokuja sasa wa punje ndogo ya haradali ambayo ilikuwa ni ndogo kuliko punje nyingine, labda kwa ninyi wakulima tungefananisha na punje ya ufuta au ulezi, jinsi ilivyo ndogo, ambayo ukiipanda yenyewe katika mazingira ya Yesu inakuwa, inakuwa, baadaye inakuwa mti likubwa sana. Watu wanakaa pale kwenye kivuli, ndege wanakuja wanakaa pale, lakini mbegu yenyewe ilikuwa ndogo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza habari ya udogo wa mbegu, lakini wenye matokeo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika mbegu hii siangalie udogo wake, angalia matokeo ya hii mbegu.
Neno la Mungu lilimfanya asonge mbele. Si hivyo tu, tunasoma katika neno la Mungu pia. Soma Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5. Neno hili lilikuwa katika uumbaji. Katika uumbaji lilikuwepo. Mungu akasema na iwe, ikawa, na vyote viliumbwa katika yeye. Hakuna ambacho kilizuiwa Mungu alipotamka kuumba. Kwa hiyo hata katika kuumba ukatamka neno la Mungu linaumba. Lina nguvu ya kuumba.